Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 21, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 17 hadi aya ya 19, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 17 hadi aya ya 29. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko. Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohane, akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni tusikilize tafakari. Mpendwa msikilizaji, Injili ya leo inatupa simulizi kuhusu kifo cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Ushahidi wa Mtakatifu Yohane unatukumbusha kwamba wito wa muhimu katika Ukristo wetu kuliko yote ni kuishi Injili. Hatuna wasiwasi kwamba Yohane aliteseka gerezani na kifungo kama shahidi wa Mkombozi. Yeye alikuwa ndiyo mtangulizi. Mtesi wake Mfalme Herode, Herode Antipas, kaka wa Herode Filipo, watoto wa Herode Mkuu, na Herodia mke wa Herode Filipo ambaye Herode Antipas alimchukua. Hawakumhukumu Yohane ili amkane Kristo, bali walitaka akae kimya kuhusu ukweli, afiche ukweli kwamba si vema yeye Herode Antipas kumchukua Herodia mke wa Herode Filipo kaka yake. Lakini hakuweza kukaa kimya, na matokeo yake ilimbidi kukatwa kichwa chake na watesi wake. Alikufa kwa sababu ya ukweli, alikufa kwa ajili ya Kristo. Je, Yesu hakusema mimi ni njia, ukweli na uzima?
Tunasoma hayo katika Injili Yohane sura ya 14 aya ya 6. Tena Kristo anasema, mtaujua ukweli nao ukweli utawaweka huru. Tunasoma hayo Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 32. Kwa hiyo, kwa sababu Yohane alimwaga damu yake kwa sababu ya ukweli, ni wazi na hakika kwamba alikufa kwa ajili ya Kristo. Wapendwa sana taifa la Mungu, tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka katika somo hili la Injili tulilolisikia, ila leo tutafakari mambo machache ambayo naamini kabisa yatatusaidia na kutujenga katika imani yetu na katika kutenda kwetu na kunena kwetu kama Wakristo. Mosi, inatukumbusha kuwa kusema ukweli kuna gharama au inahitaji sadaka. Tukimwiga Yohane Mbatizaji aliyesema ukweli juu ya uovu wa Herode bila ya aibu, bila ya kuogopa mamlaka yake. Hivyo basi, nasi pia tunapaswa daima kusimamia ukweli bila kujali macho ya watu, na ndipo tutaweza kuwa wafuasi hodari wa Kristo kwa maneno yetu na matendo yetu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 aya ya 26. Jambo la pili, hasara ya kisasi na kinyongo. Wapendwa, harakati za Herodia za kumuua Yohane Mbatizaji zinaonesha ni kwa namna gani visasi huleta majanga makubwa katika maisha ya mwanadamu. Hivyo sisi kama Wakristo ni wajibu wetu kukubali ukweli, na pia tunaalikwa kuwa watu wa msamaha daima, kama Kristo mwenyewe alisema, tusamehe hata 7 mara 70. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 22. Na daima kuwapenda hata adui zetu. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 43 hadi 44. Hivyo daima Mkristo hai lazima aushinde ubaya kwa wema. Tunasoma hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya 21. Jambo la tatu, nyakati za maamuzi au kutoa ahadi. Pia katika Injili tunajifunza kuwa mwanadamu yeyote, hasa wewe ndugu yangu unisikilizaye, lazima utambue nyakati za kufanya maamuzi na kutoa ahadi yoyote ile. Tukimwangalia zaidi Herode ambaye alifanya makosa makubwa, kwani alitoa ahadi wakati ambao ana furaha sana. Hii ikampelekea kushindwa kutoa maamuzi sahihi, na ndiyo maana baada ya binti ya Herodia kuomba kichwa cha Yohane, Herode alianza kuhangaika juu ya ahadi zake, na kwa kuogopa macho ya wale waliokuwa pamoja naye alifanya maamuzi yasiyo sahihi. Anatufundisha nini wapendwa? Kila tufanyalo daima tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuongoze tuweze kutoa maamuzi sahihi. Sanjari na hilo, tunaalikwa kuwa muda wa kutoa maamuzi yeyote katika maisha, tusitoe maamuzi hayo tukiwa na furaha sana iliyopitiliza, wala wakati ambao una huzuni sana au hasira sana, kwani katika hizo hali mbili huleta matokeo mabaya ya maamuzi yetu kama alivyofanya Herode. Wapendwa, tuna mitazamo mbalimbali ambayo kutoka katika somo tutaweza tukaipitia na tutaona ni jambo gani linaweza kutusaidia katika maisha yetu. Katika mtazamo wa kwanza, kijamii, je, tumekuwa waoga kufanya jambo sahihi au kutoa ushuhuda wa mambo ya usuyo haki, umoja na amani miongoni mwa wanajamii? Mbili, kiuchumi. Je, tumekuwa waoga kusema ukweli na kushauri viongozi wa serikali kuhusu sera mbovu zenye kuumiza wananchi na taifa kwa ujumla? Kisiasa, je, tumekuwa waoga kusema ukweli na kukemea vitendo viovu vitokanavyo na siasa mbovu miongoni mwa jamii zetu? Je, tumekuwa waoga wa kukemea viongozi wanaominya haki za wananchi katika ushiriki wa mambo ya kisiasa? Nne, kiimani na kimaadili. Je, tumekuwa waoga katika kulinda imani yetu na kusimamia maadili au kusimama kwa ajili ya ukweli kwa sababu tulikuwa tunaogopa wengine wanatufikiriaje au watatuambia nini? Wapendwa sana taifa la Mungu, nina imani kwamba wengi wetu ni kitu ambacho tunapigana nacho kila wakati. Vijana wanateseka kupita katika makundi mbalimbali na kujikuta wakiingia katika tabia mbalimbali zisizo nzuri. Wakati mwingine hujikuta wanahatarisha maisha yao, chanzo ikiwa Ni kuogopa kusimamia ukweli. Wafanyakazi wanagoma kwa kutoa sababu za kupinga rushwa au tamaduni mbalimbali zisizojali utu wa watu. Sisi Wakristo tunakuwa Wakristo wa jina tu, sio wa matendo yetu. Ni kitendo cha vita kati ya dhamiri zetu na vionjo vyetu. Tuna mfano wa Mfalme Herode aliyejua kwamba kitu cha kweli cha kufuata ni kumsikiliza Yohane Mbatizaji na kumwachia huru, lakini alikuwa anaogopa wageni wake watamfikiriaje. Kinyume na nia yake nzuri, anamtoa Yohane auawe. Yohane alitoa thamani ngumu, alitoa thamani kubwa kwa sababu alifanya uchaguzi sahihi wa kuwa mwaminifu kwa Bwana na akasimama kadiri ya ukweli wa dhamiri yake. Ushuhuda wa Yohane ni mfano kwetu wa kusimama imara kila mara kwa kuchagua lililo sahihi kila mara na kulifanya. Ni wazi mbele ya macho ya watu tunaweza kuonekana wajinga, lakini mbele ya Mungu tutaonekana watakatifu. Wapendwa, hivi hayo yote tuliyotafakari, kwa hakika hatutaweza bila kumwomba Mungu atutie nguvu kupitia Roho Mtakatifu, atusaidie katika majiundo yetu ili tuweze kufikia wito wetu msingi ambao ni utakatifu. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu vituongoze daima katika maisha yetu ili tuweze kutenda yale yampendezayo Mungu siku zote za maisha yetu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Kolneri Andrea Mbuna wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.